J Black Media.
Sawa, ni jambo zuri, lakini unajua kuna muda ukitaka kumsaidia mtu unatakiwa ujue tatizo ni nini, kimemkuta nini mpaka yupo kwenye hali hii. Je, wewe ulifanya hivyo?
Ah, sijauliza, ndo naomba nikuulize. Kwani tatizo ni nini?
Sasa nitakwambia, lakini umeshachelewa kwa sababu ushafanya. Yule mtu ni miongoni mwa wale vijana ambao tunawajadili hapa mtaani kwetu kwamba ni wana tabia za ovyo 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 ovyo. Huwezi amini she, yule mtu alipita nyumbani kwangu. Katika kupita amefika dirishani kwangu, si hatuna hili wala lile na shemeji yako, tupo ndani tunapanga habari za maisha, anapiga chabo hivi she. Bahati nzuri mimi na mke wangu tulikuwa tunaongea kawaida. Je, tungekuwa kwenye tendo
Kwenye kawaida takdiri pale.
Eh bwana, ingekuwaje she wangu? Sasa yeye hajaniona mimi, nikamchora. Nilivyomuona ikabidi nitoke nje. Kutoka nje namwangalia hivi, yupo bize, yupo bize anachungulia. Sasa mimi nikamuuliza, kijana, hapo unafanya nini? Anastuka, hana cha kujibu, anasema yeye fundi. Fundi unakuja kutengeneza nyumbani kwangu bila mimi kujua?
Amekosea sana.
Ndio maana nikamgeuza vile ili iwe fundisho kwa wenzake wote kwenye huu mtaa. She, hii kwa sababu imeshatokea, haina budi mimi na wewe kusema kwamba na ni bahati nzuri kwa sababu wewe she na najuana na wewe, kwa sababu nadhani unanijua vizuri.
Nakujua vizuri sana shehe wangu.
Ingekuwa ni mtu mwingine pilika pilika yangu lazima tungeonyeshana mimi na yeye nani bora.
Kweli.
Kwa sababu ni wewe shehe yangu, haina budi tu tukubaliane kwamba family lie kaponyoka, lakini nadhani ipo siku atanasa mwingine.
Basi nashukuru shehe wangu. Na tuwe kama zamani, tukutane tusalimiane safi, maisha yaende. Hao ndio vijana wetu, tutafanyaje tena? Ndio hivyo.
Inabidi tufunze ili kunyooke huu mtaa, tutaki wapumbavu kama wale.
Na fundisho uliompa yule tayari kashajifunza, na siku nyingine sijui kama atarudi. Nakwambia kabisa.
Sawa shehe bwana.
Basi sawa basi.
Sawa, safari njema. Sawa sawa.
Wewe nilikuelekeza nini? Wewe ulinikataa wewe. Sio ulinikataa wewe juzi pale au? Au sio wewe?
Ah, amna basi.
Sasa kumbe nini? Wewe unavyotaka tuishi hivyo.
Hapana.
Tunaishi, yani usikijua, yani kama unataka tuishi hivi, sisi tunaishi afu baridi. Yaani sisi tunalimaliza. Yaani wewe ukijifanya mbishi, sisi wabishi zaidi yako. Si unanielewa? Kwa hiyo sisi tunaishi na wewe yani unavyotaka wewe sisi ndo tunaishi hivyo hivyo. Sisi hatukataliwage hata siku moja wewe.
Amna, ile siku tu nilikuwa na mawazo.
Mawazo gani wakati kitu kinyewe kidogo tu wewe mtoto wa kike?
Nilikuwa namwaza ndugu yangu.
Umejifikiriaje huko wakati ulivyoenda huko nilipokuambia yale maneno umejifikiria vipi?
Nimekubali kuwa na wewe.
Umekubali kweli au ndio wewe unashika masikio wewe hivi?
Hapana.
Hilo limeisha. Yaani kama umekubali, umelizia kwa na mimi kula bata mama. Au vipi?
Eh.
Hapo umefika. Yaani hapa umefika. Sasa kwa hiyo vipi sasa baadaye tunaweza kukutana?
Sawa.
Maana nimepoteza muda wangu wote niko na kuinda, niko na kuinda lakini sijakupata, ndio nimekuja kukuona sasa hivi hapa. Hiyo imeisha. Hiyo imefaje?
Imeisha.
Sasa wewe zingua. Mimi naenda.
Sasa kama napagawishwa na masuala ya uongozi, wanawake pia wananichanganya. Na mimi kwenye hili sitaweza kata tamaa, lakini subiri, ipo siku, ipo siku mimi siwezi kukubali, ipo siku.
Ehe, mwananchi wangu, afadhali nimekuona. Mambo?
Poa, shikamoo.
Aisee, niseme asante, asante. Kwema lakini za huko umetokea wapi kijana wangu?
Kwema. Nzuri. Nimetoka kwa mamangu mdogo.
Ah, mamako mdogo. Sawa, sasa mwananchi wangu, nilikuwa na jambo la kutaka kuzungumza na wewe. Hiki kitu nachotaka niongee na wewe ni kimoja tu, samahani lakini kama nitakuwa nakukwaza, samahani sana.
Hamna shida.
Kwa nini naanza na samahani? Kwa sababu ninaishi katika mazingira ya kuheshimu kila mtu. Sasa kitu ambacho nachokuomba mimi hapa sasa hivi ni kwamba nahitaji kuzungumza na wewe mambo mengi ya busara. Samahani lakini nakuomba.
Hamna shida.
Haya. Mimi nahitaji kuwa na wewe hasa zaidi kwenye upande wa mahusiano, na niseme tu kitu kimoja ambacho ni kizuri zaidi. Nahitaji uwe na mimi kama mke na mume, yaani kwa kifupi nahitaji nikuoe. Samahani lakini kama nitakuwa nakuuzi.
Hamna shida.
Nimetokea kukupenda sana, naomba nisaidie hiyo.
Sawa. Sawa.
Uko tayari?
Sasa mimi naomba sasa nikwambie. Unanipenda mimi sio wale watu 2000 wala 1000. Nadhani hapo umenielewa.
Ah, wewe umeambiwa na nani kwanza hilo swala la kuhusu 2000 bukubuku? Ona mimi ni mtu wa 2000 bukubuku.
Ah, maana kuna wanaume wengine wanaonga wanawake bukubuku 2000 2000. Mimi sio mtu.
Ni hao hao, ni hao hao, ni hao. Alafu unaonekana usha nani sana. Ni hao hao, achana nayo. Mimi niko vizuri hapa, niko vizuri kwenye swala la kuhusu sijui upendeze. Mama yangu sipendi kwanza uvae hivyo. Yaani kuna mavazi fulani hivi ukivaa mwenyewe utaenjoy. Yaani naomba nikubalie samahani na kuomba mengi. Mimi hapo ndani ya moyo wangu, mimi ndo nilokuhitaji na mimi ndo mwenye maamuzi kama mwanaume. Tajua ni jinsi gani wewe uvae upendeze, na kuomba samahani.
Basi sawa, nimekubalia.
We kweli?
Kweli.
Aha. Hey. Ah, asante. Wow, asante sana. Hey, Mungu.
Nikikangu haijatiki. Ah, shemeji.
Nani shemeji yako?
Shemeji.
Nani shemeji yako?
Wewe shemeji yangu ndugu yangu.
Wewe, naomba unisikilize kwa makini sawa?
Ndio.
Kitu ambacho ukijui mimi sawa ni mwenyekiti. Hicho kitu unakijua, sijui unanielewa?
Kupata.
Habari ya ushemeji, habari ya nini huko, ni dada yako simtaki tena.
Ah ah.
Na beautiful, najua black beautiful, kitoto fulani hivi kidogodogo cheusi, oh, hatari hicho nakwambia. Kwa hiyo sitaki mazoea na wewe, mimi ni mwenyekiti wako kuanzia leo.
Nakupata.
Mimi ni nani?
Najua unanichora wewe. Acha mambo yako shemeji.
Wewe.
Itika basi, acha mambo yako.
Kitu ambacho kijui ni kwamba mimi na dada yako,
Tena.
kwa sababu dada yako kitu alichonikera ni yeye kunidharau. Kavunja uongozi, kavunja madude yote, kavunja takataka zote, na maana ameshindwa kuniheshimu mimi. Kitu ambacho nachotaka nikuelekeze ni kwamba simuhitaji tena, naomba uniheshimu, na mimi sio shemeji yako kuanzia leo. Mimi ni nani yako?
Shemeji.
We kenge wewe.
Mimi najua wewe ni shemeji yangu bana.
Mimi mwenyekiti wako.
Umeanza lini kukaza hivyo shemeji?
Wewe usikoseane heshima. Mimi niko kwenye uongozi mkubwa sana, nitakupoteza kijana, naomba uniheshimu.
Umetumia nini leo mpaka leo unakataa ushemeji?
Tukiachana na kuhusu kutumia nini, kwa kifupi ni kwamba mimi mpaka hapo unavyoniona, shida ya dada yako kamdomo aka kamemponza.
Ndio. Kwani mimi si nilikueleza dada yangu anapenda hela sana. Hizo za mihuri uliosema umejipata kupitia mihuri. Kwani usingempa kaa na wewe? Mpaka leo unaninyima mimi ujumbe tu.
Haki ya Mungu ni hatari. Nikwambie kitu tu, mimi nilikuwa nimepanga yule dada yako awepo katika sekta zile, yeye angesimamia hata magari ya taka, Umeona eh?
Ndio.
Angekuwa anasimamia hao watu wanaokamatwa kamatwa, anachukua chukua kidogo vijisenti pale. Mbona sekta zipo nyingi, yani kuna mapengo mengi yamebaki, lakini kwa dharau alizonioneshea mimi mwenyekiti, mimi kavunja ujumbe wangu, wenyekiti wangu, kavunja sekta zote na mpaka moyo wangu, yani namweka moyoni, anapanda kichwani. Kwa kifupi, sihitaji tena kuwa na dada yako. Nina kibinti fulani hivi kidogodogo cheusi, kizuri na akikai huku Uswahilini. Najua nyie dada yako kashindwa kumove kwa sababu ya kamdomo. Huyo binti naye kuzungumzia hapa yuko hivi.
Ila basi naomba usinitupe bana. Ninaomba tu hata unanili nisimamie wala mama wanyanya kule sokoni. Usinitupe kabisa mwenyekiti. Unajua mimi ni mwanaume mwenzako.
Nanifurahisha kijana. Kwa kifupi, wewe mwenyekiti, sijui uongozi, sijui ujumbe, hupati. Hata nikipita tena wewe hupati tena. Niko hapa hupati, huwezi, kwa
Kisa dada yangu. Kwani mimi ndo nilokukataa au ni dada yangu?
tabia zitakuwa ni moja sasa.
Wewe ni familia.
Kama amenikataa baadaye tutakuja unikatae tu mbele ya.
Unakataa.
Kwa kifupi mimi na wewe basi tumemaliza. Na kingine cha mwisho, hakikisha kuwa unaheshimu cheo changu. Mimi ni nani?
Cheo shemeji.
Wekenge.
Mwenyekiti.
Mimi ni nani?
Mwenyekiti.
Asante sana.
Ndugu ya shule ya kule chini juzi.
Fanya kama unaona ndugu wangu.
Hey, Kigoma kimenoga hatari pambe.
Natamani jirudie yani.
Hey, no, nahisi umeniwahi.
Uluka judo si udugu.
We acha.
Yani
Hatari na alikuwa anajua.
unajua balaa.
Mambo zenu? Poa.
Shogangu mguu wa kwako. Karibu kae.
Asante tena. Niambie za utokako.
Nzuri. Yaani na ubume nikaa hapa tena. Hey. Si nisemaje yani shoga yangu. Sijui sasa nikwambie. Nimekutana na mwenyekiti.
Mwenyekiti, Mwenyekiti huyo
Wewe ndio huyo huyo unamsemea wewe. Akaanza mambo. Mimi kaitikia poa. Ananiambiaje? Mimi sina namsalimia kwa sababu saizi ya baba yangu.
Ndio.
Nikamwambia shikamoo, akasema asante.
Asante. Hey.
Anaambia Jojo, wewe nakupenda sana. Nimetokea tu kupenda hapo nilivyokuona. Kajimwaga sifa mama.
Yule baba mtu mzima.
Unajua nani? Yule yule. Mimi tena nikamwambia sawa. Kwanza kuolewa na mimi. Yaani, hey, yani hautovaa nguo hizi ambazo hazielekeleweki. Utavaa ni nguo nzuri. Nikamwambia sawa tena. Kwa hiyo jibu langu vipi? Nikamwambia unataka jibu lako? Nipe kwanza. Akanipa baba.
Kakupateni mtu.
Hey.
Hey.
Maana sio kirahisi rahisi kusimamisha pale. Yaani ile 10,000 kwa ajili ya kusimamisha hivyo. Nimekaa tena kidogo. Akaniambiaje ujue? Unajua mimi nakupenda sana, wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikamwambia sawa, mimi ni mzuri. Mwenyewe najua. Kaa pale, akaniomba namba ya simu. Nikamwambia hivi, kama namba yangu usijali, ila na simu kule vocha imeisha. Kwa hiyo wewe nipe hiyo hela ya vocha nakupa namba yangu.
Chiki na wote.
Alivyonipa ile 5,000 nikampa namba ya simu, nilivyoondoka umeniona. Nafika pale napiga hatua, ananiita, kachukua mkono wangu kakisi. Na mimi nikamrudishia kisi kabisa.
Wewe.
15 inafanyia kazi.
Jana.